Japo ni mchezo wa kwanza pia kwa Azam FC, mchezo wa kwanza kwa Kagera Sugar, nami kwangu pia kwa msimu huu mchezo wangu wa kwanza, lakini nawe pia kwa mara ya kwanza unawatazama Azam FC, unawatazama Kagera Sugar. Yes, watafanya nini kuhakikisha kwamba na wenyewe wanaweka vizuri hesabu zao mapema mapema kwenye mzunguko huu wa kwanza. Shile mtu akamwacha, ndo chenga za mwili zinaitwa zile. Temeza ndani kule kumtafuta Prince Dube ndani ya boksi. Dube cheza, golikipa anakamata ile. Saidi Khalidi Kibao. Wakiondoka kwa kasi, inaweka kwenye njia ndani huko kumtafuta Mhilu kwenye nafasi nzuri ile. Mhilu anakutana na bambi lile. Kagera Sugar. Yusuf Valentine Mhilu amechelewa maamuzi yake ya kupiga kabumbu. Ndosha ndani ya Moa. Datius Mhilu, Dala Seseme anaitupa kwenye njia, ataiwai Datius Peter, ndio ameikuta Datius Peter Alex anaitumbukiza ndani kule, oh, nafasi ile bado nazagazaga, piga tena nyingine kule, anatangulia Kagera Sugar wana Nkurukumbi. Mchezaji mpya, mechi yake ya kwanza, mechi ya kwanza ya ligi kuu na ya kwake pia ya kwanza kwa Kagera Sugar, Anuari Mhajiri Jabiri anawatanguliza Kagera Sugar, anawapigia simu kama wanasikia kwamba mimi ndo Anuari Jabiri, anawatanguliza Kagera Sugar. Mwalimu anawapia shime shime wachezaji warudi, lakini ilipenyezwa pembeni huku kama inatoka kaiwa ile Datus Peter, maridadi sana ile, hakukata tamaa, kaingiza ndani huku, mpira ukabaki unazagazaga, ukamkuta Anuari Jabiri kwa maeneo kama yale alilolifanya haustaajabu. Anuari Jabiri ameruhusiwa kupiga. Tepsi Evans anaitumbukiza ndani kule, gonga kichwa kile, mpira unakwenda nje. Kwa nafasi nzuri sana ile kwa Maliku Ndoye, target yake haikuwa sawa sawa, alipeleka pale pale kwenye kichwa Tepsi Evans. Ndani ya Moa cheza tena na Isa Ali Undala. Maliku Ndoye ameiomba pembeni kule sasa, mewai mpira hujatoka, naingizwa ndani, nafasi ile kwa Samuel. Yes! Mwana wa mfalme amerejea tena kwenye vitu ambavyo amezoea kuvifanya kila siku. Prince is back. Amerudi Prince Mpumelelo Dube, kwamba sasa amepona na amerejea. Alichokuwa anakifanya kwenye mechi zile za majaribio za kujipima nguvu anaendelea kukifanya pia kwenye NBC Premier League. Anaonyesha kwamba amerudi, mwenye namba yake, mwenye magoli yake ndani ya Chamazi. Kipao angefanya nini tena? Mpira kutoka nyuma kabisa kule kwa Malikundo ye beki wakati mtu wa kazi jitu la mtumba, ukawewa mpira ule kabla hujatoka na kijana Tepsi Evans. Mpumelelo Dube pale pembeni kule wanacheza onana uzuri sana Azam FC. Dube anaitumbukiza ndani huku, nafasi nyingine ile kwa Azam, mpira unapita ule. Atauwai Msindo. Yes, amewahi. Nataka kufanya jambo, amegomewa mbele kule. Haya, nafasi nzuri sasa nyingine tena hii. Eric Mwijage kwenye boksi. Mwijage piga ndefu ndani, gonga kichwa kile Anuari. Ukosa mpira ule wani. Isendala ameitoa hiyo mbele ile, ametengewa tena Edinho kwenye nafasi ya Edinho. Target yake ilikuwa sawa sawa, mpira ukienda nje ule goal kick. Nyosha shuti lile. Target yake ilikuwa sawa sawa. Ndoye akakosea kwa kichwa. Ya pili anapiga moja kwa moja imekwenda nje. Mkuu amecheza msimu mmoja Kagera na huu wa pili mwaka wa 4 huu. Tembeza chini chini huko sasa. Datus Peter anaingiza ndani kule. Kama vile umempa mtu maji ya baridi kwa kipindi cha jua kali. Dunia. Imekuwa tena ndani huku kwa Edinho, anatanguliziwa kule Prince Dube kwenye nafasi ile, anajitangulizia moja. Dube anaingiza chini chini, nafasi ile na kazuri, anaokoa Kagera Sugar bado. Dube anairudisha tena ndani kule kwa Tepsi, unatolewa nje mpira ule ni kona. Makame sema pote ile apwete, wacha utoe, maana Tepsi alikuwa anasubiri tu pale. Ya kwanza alitoa ile Katonda.
Tupa mbele kule kumtafuta Dube. Kipre Junior. Kipre Junior ndani ya boksi, Kipre Junior tumbukiza chini chini, nafasi ile kwa Azam. Oh! Anaitoa pale. Abdalla Mfuko anaitoa kwenye mstari ule. Lazima atingishe kidogo. Cheza tena kwa Dube. Dube anaamua kubadilisha upande kule sasa kumtafuta Tepsi Evans. Tepsi anaingiza ndani kule, nafasi nyingine. Oh! Kwenda nje mpira ule. Moja kati ya cross maridadi kabisa hizi. Lakini Kipre Junior kwenye kupiga kichwa ile alikuwa amekaa sawa sawa. Azam akiwasiliana nazo hizi. Haya, inatumbukiza kubwa ndani kule, gonga kichwa kule Dube, kaa uzuri, anakamata goalkeeper Saidi Kipao. Shambulia free kick ile. Kipre Junior mpira ule aliwahi kuutoa Abdalla Mfuko ile na Datus Peter. Pambana pambana ile, mwamuzi analazimika kuingia pale kubelezea kati ya Mbaraka Yusuf na Sospeter Bajana, na kana kukasirika kweli kweli Sospeter akutumbukiza chini na kataa ile. Ingiza ndani kule Abedi, bado mali ni ya Abdallah Seseme, anajitengenezea, anaiacha kwa Datus Peter. Datus anaitumbukiza kubwa ndani kule na kwa nyepesi kwa goalkeeper Al Ahmada. Naam, dakika 45 zikimalizika kipindi cha kwanza, ikionekana ameanza kulipa mapema zaidi kwa yeye kupata goli. Filimbi hiyo ikiashiria kwamba tunakwenda kwenye dakika nyingine tena 45 kutimia dakika 90 za kucheza. Uwanja ni Azam Complex Isandala. Haya, naingia nao tena nzuri ndani kwa Dube, piga mpira unakwenda nje ule. Aliingia nayo ile Kipre Junior, aliamua kupunguza mmoja kwanza na kutoa pande maridadi lile kwa Prince Mpumelelo. Kipre Junior anawatoka tu mmoja mmoja. Kipre Junior anatumbukiza ndani huku, nafasi kwa Tepsi ile anababatiza na kaa uzuri, goalkeeper anakamata. Na Abdalla Omar Seseme. Kipre Junior alitumbukiza nzima nzima kule, amua kuivusha ndefu ndani kule, amechezewa ndivyo sivyo. Na Eric Mwijage naye pia anaonekana anamnyanyua, nampatia kadi yenye rangi sawa sawa na jezi yake. Eric Mwijage anaonyeshwa kadi ya njano. Daniel Chilambo anaingia nao ndani kwa kasi, tupa ndani kwa Edinho, anaweka kwa Tepsi Evans. Tepsi anaitumbukiza kubwa ndani kule, gonga kichwa kile Dube. Goal kick tena kwa Azam kupata goli. Cross kama ya pili sasa hii na ya tatu wanashindwa kuimalizia. Dube kipindi cha kwanza pia alikosa kama hiyo, na sasa lakini pia Dani Amoa pembeni kule kwa Msindo, kasogea mbele, Msindo anatumbukiza kubwa ndani kule, oho, nafasi ile Tepsi Evans. Achana nayo hiyo balaa, anakumbushia goli lile kati ya Azam FC na Tanzania Prisons msimu uliopita. Anakaa upande mmoja, anafunga nyavu za upande mwingine, mikono kiunoni kwa baraza. Nini hiki anakishuhudia? Lecture naye master lecture mwenyewe anasema naam, hivyo ndivyo ambavyo alitaraji. Iliyokwa ndefu kama vile hata ikuta, akaiweka kubwa ndani huku. Abedi Athumani bila shaka akajikuta yeye ndo anatoa asisti kwa Tepsi Evans. Akiwa timu yako anasema mtoto tundu, mtoto balaa. Akiwa timu ya upande mwingine unasema mtoto hana adabu. Kadi ya njano imetoka kwa Sospeter Bajana bila shaka. Yes, Sospeter Bajana alienda akaingia in 4. Mpira wa Dani Amoah ambao uliokuwa pembeni kule kwa Pascal Msindo, Abeid Athumani akajikuta anatoa assist yeye, alinyoosha kama vile yeye ndo anatengeneza kile kipima maji. Fundi ujenzi wanaelewa pima maji ile. Kapiga nyavu za pembeni kule Steven Dua. Hey, ka control vibaya. Hey, hey. Mwamuzi kameza filimbi lakini kuona vyema. Steven Dua alienda kaukita kweli kweli kwa Tape Edinho. Hivi ni hendo tu. Vitu ambavyo tumevishuhudia hapa kwa dakika hizi tukiwa na soka maridadi. NBC Premier League, moja kati ya ligi bora kabisa Afrika Mashariki na Kati. Na sasa Afrika tunakwenda vizuri, au utawataja tu. Haya, amechomoka nao ule katikati ya msitu ule, kaunawa mtu ile, mtu kaushika, mtu kaushika ule, kadi ya njano. Alivuta jezi, ndio alimvuta jezi Isandala kwamba usiende. Ameruhusiwa kupiga. Malikundoe na gonga mwamba inakwenda nje. Alipiga mpira ule ukaenda kwenda nje. Shabani Idi Chilunda kuchukua nafasi. Inakwenda nje pia Sospeter Israel Bajana anaitumbukiza kubwa ndani kule. Mpira ule umedunda moja, umedunda mbili, tatu, nje. Kwenda kurusha Kagera na 29 na ngapi 29 na kwenda kwenye bench kwa maana Mwijage kuna 18. Seseme pia amekwenda kwenye bench, jezi namba 27. Wanaondosha Azam kwenye mstari kule. Kujuza tu aloingia, usijali. Rusha tena Abdulaziz Makame, kazuri golikipa anaokamata. Wanaondoka wao sasa, inatumbukiza kubwa kwenye lango la timu ya Azam FC. Chilambo anagonga kichwa, bado hujatoka. Mbaraka anadhibitiwa, free kick wanapata Kagera Sugar. Kuzunguka ile kadhibitiwa, na kwa sababu ya kugusa mpira, yes, dhahiri inakuwa ni foul. Bedi ya Thumani kwenye lango la timu ya Azam, anaingiza ndani kule, anaondosha, bado na zagazaga. Prince Dube kakutana na daruga lile. Alienda kakita ile. Kwa namna alivyoikita ile, kuendelea itakuwa ni bahati. Ni nadra sana, ni nadra sana. Prince Dube mfungaji wa goli la kwanza, kiweka kichwa ile kumalizia cross ya Tepsie Evans. Haonekani kama atarudi. Na pasi yake kwenda kuchukuliwa sasa na Idris Mbombo. Pao Mbombo ameingia mfuko.
Hii sasa sijui kama mwamuzi atamwacha. Ile alimwacha. Ile alimwacha. Wachezaji wote wa Azam sasa wamekwenda. Mfuko anatembeza kiatu leo. Kutana juu kwa juu, Shabani akiwa anataka kuruka. Anatoka akichechemea Shabani Idi Chilunda. Ukuta wa watu wanne. Bombo na babatiza na kwenda nje, ile ni kona. Anaambiwa piga kwanza. Kipre Junior anaitumbukiza kubwa ndani kule, anaicheza ile Kipao, anaipangua mpira ule. Isandala. Kisha tena inatumbukiza tena Kipre ndani kule. Kauzuri anakamata goalkeeper Saidi Kipao. Anatolewa nje. Anakwenda kurusha Azam FC. Taratibu anasogea Nathaniel Chilambo. Bila shaka ameshachungulia dakika kule. Kadi ya njano inaenda kwa Chilambo kwa kuchelewesha muda. Inapigwa ndefu kwenye lango la timu ya Azam FC huku. Bado inazagazaga namna gani? Bado nafasi ile kwa Kiza. Kauzuri golikipa anaicheza ile. Naam. Dakika 90 ndo zimemalizika namna hiyo, Azam FC wakianza na ushindi nyumbani kwao. Prince Dube uko nje kule. Bila shaka si habari nzuri sana kwa mashabiki wa Azam FC hakika. Pengine wanatamani kusikia neno zuri zaidi kutoka kwa madaktari wa timu hiyo, kwa sababu ndo kwanza mchezo wa kwanza na nataka jambo. Na dakika 90 ndo zimemalizika. Mimi ni Pascal Kabombe, Azam FC magoli 2 na Kagera Sugar goli 1.